Mnavyoona, hili ni eneo ambalo tulipendekeza na kwa bahati nzuri kwa taratibu za serikali zimepita katika hatua zote za vikao na eneo hili lipo sasa tayari kwa ujenzi. Hatua mradi huu umetengewa bilioni 3.8 ambao sasa kwa miaka miwili ya serikali tumeshapata bilioni 2. Kazi ambazo zimefanyika mpaka sasa ni upimaji wa udongo, athari za kimazingira pamoja na upimaji wa ardhi yani topographic, pamoja na kutangaza kumpata mkandarasi mshauri pamoja na mkandarasi wa ujenzi. Mkandarasi wa ushauri ameshapatikana TBA, ambaye tayari tuko katika hatua za awali kabisa za kushauriana naye katika kupitia ramani, lakini pia katika kumpata mkandarasi tuko katika hatua ya negotiation ambayo tunapambana sasa kwenye bei za ujenzi. Kuna maeneo ambayo kidogo yeye anaonekana yuko juu, sisi tuko chini. Kwa hiyo tuko katika mazungumzo na tunatarajia kukamilisha ndani ya wiki hii. Ujenzi tunatarajia kuanza tarehe 10 mkandarasi.
Mkandarasi ni nani?
Joint venture ya Mbuya na Mwenzie.
Sasa shida ni nini?
Tupo kwenye makubaliano ya mwisho, na kama alivyosema mwenye nani mkurugenzi, kuna maeneo ambayo yeye kidogo yuko juu na sisi bajeti yetu iko chini. Tupo kwenye negotiation tuweze kumeet budget yetu.
Due diligence imefanya za huyo mkandarasi, amejenga wapi majengo yake, amefanya nini, kazi wapi, ni muhimu sana kujua amefanya wapi na wapi na wapi.
Ndio. Ndio. Kwenye CV yake ameonyesha kuna ndio.
Sio swala la CV. CV hata unaweza kaandika una degree 8 au 9 unazo.
Ndio. Ni kweli, yani tuli make follow up pia, tukuishia tu hapo.
Aha. Mkaenda wapi mkaangalia amejenga wapi na wapi na wapi.
Hatukwenda kwenye physical nani, kwa tulifanya mawasiliano.
I say nani wewe siwezi. Nani DC? Mkandarasi CV yake. Umesikia mkurugenzi?
Ndio.
Take trouble ya kwenda kuangalia huko. Na utake trouble ya kuangalia wale owners wa yale majengo walikwenda kujenga.
Sawa.
Hizo ndio due diligence utapata. Uweze kupata mapungufu yako. Unaweza kumweka mtu hapa, alafu siku mbili tunaanza kwa kushikana jengo aliishi.
Sawa.
Naanza kuwa kama la Tunduma li.
Sawa.
Umenielewa?
Ndio.
Kabisa ni lazima upite kujua, ni muhimu sana. Lakini lingine, samahani mwenyekiti. Hiyo haya michoro hiyo.
Ndio.
Engineer, saidia sana kuangalia michoro.
Ndio. Sawa.
Nimekaa nimeangalia kuna michoro mingi.
Ndio.
Yaani utakuta kuna lile nguzo kwa mfano jengo la Tunduma 100 plus na ni jengo la ghorofa hii.
TAMISEMI.
Moja.
Moja.
Alafu ukiangalia pia hata zile nguzo zingine zina nondo 8 8, zina nondo ngapi ngapi, yani mpaka unashangaa huyu engineer sijui amesomea wapi.
Ndio.
Ni lazima mscrutinize, sio umenielewa?
Sawa sawa.
Na kuangalia, maana msije mkaingiza serikali hasara bure.
Sawa. Ni kweli.
Unajenga foundation ya ghorofa 8, kumbe unajenga jengo ni la ghorofa moja tu.
Ndio.
Kwa hiyo vitu vyote lazima mviangalie.
Tumeshavipitia na kwa kifupi wame over design sana.
Umeona?
Kwa tayari tumeshawasiliana na TBA, wata review tena michoro. Hata ukiangalia quantity za nondo ni nyingi, kwa hiyo tumeshazipitia tayari.
Exactly. Kwa sababu wanachokifanya wao wanakwenda hawachori.
Kwa hiyo TBA wapo katika
Wanaenda kwenye data bank ya michoro yao.
wanafanya provision.
Wanauchukua ule wanabadilisha tu majina. Umenielewa? Afu wanakuletea. Hata architect wengi ndio wanafanyaga hivyo.
Kweli, kweli.
Sasa unaweza kujikuta ni jengo la ghorofa na likata linakuwa la ghorofa moja. Lakini kumbe ni structure alikuwa amejenga ghorofa ngapi? Labda 8. Umenielewa? Ni muhimu sana kuliangalia hiyo.
Sawa sawa. Sawa.
Sawa.
Kwa hiyo tunatarajia kama tulivyopanga tarehe 15 mwezi wa pili kumkabidhi site engineer.
Usimkabidhi mpaka amefanya hicho kitu nimemwambia.
Sawa, tunapokea maelekezo. Naomba kuwasilisha.
Pongezi sana kwa wenzetu kwa kupata eneo husika la ununuzi na la ujenzi wa jengo la utawala. Nitaka niulize mmepata mna uelewa gani wa eneo kwamba lisije ikawa baadaye ikawa eneo la watu walikuwa wanaishi au wanakaa, baadaye baada ya kupata mkandarasi akaja akaanza kazi alafu ikawa tena changamoto na kero kwa wananchi, kwamba mmejithibitisha kiasi gani kwa eneo hili kwamba halina tatizo wala changamoto yoyote. Maana siku ya siku utakapokuwa mmeanza ujenzi afu ikatokea sasa watu wakajitokeza kwamba hii eneo la kwangu huku la kwangu, kwa hiyo ikawa changamoto kwenye eneo hili.
Asante mjumbe wa kamati. Ni kwamba eneo hili lilikuwa na viwanja, kuna watu tuliwapimia, lakini baada ya kujiridhisha wale ambao tuliwapa maeneo haya tumewapa maeneo mengine.
Kwa hiyo tayari eneo ni la kwetu na tayari tuna hati ya eneo hili.
Ya kamati ya siasa ya mkoa, mimi nichukue nafasi kwanza kuwapongeza ndugu zetu wa wilaya ya Ileje kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya ya utekelezaji wa miradi. Miradi mingi imekuwa mizuri, yote tuliyopitia, niseme imekwenda kwa asilimia zaidi ya 98. Mmemuunga mkono sana Mheshimiwa Rais Dr. wetu Samia Suluhu Hassan kwa sababu yeye anataka kuondoa kero mbalimbali mbele ambazo ziko mbele ya wananchi, na nyie mmezibeba kwa niaba yake. Na wapongezeni sana. Tuliwahi kuja kipindi fulani mwezi wa 7 kuona mambo hayaendi vizuri, lakini kama alivyosema mwenyekiti wetu wa chama mkoa, viongozi mlikuwa wageni, mmeungana pamoja na baraza la madiwani, kazi iliyofanyika kila mmoja amekuwa very impressed. Kamisa wetu wa mkoa, tunapongeza, hongera sana. Hii ni kuonyesha kwamba rasi wameungana pamoja na nyinyi na wote hapa, kazi imefanyika nzuri. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, lazima tuseme tutapanda majukwani sisi, wataalamu hamtapanda. Lakini sasa tayari wataalamu wa halmashauri ya Ileje mmeshapanda majukwani, mmeshajibu kero zote. Kama alivyosema mwenyekiti hapa, mwaka huu kwa kweli ingekuwa shida kama eneo hili lisingepatikana. Mimi niwapongeze.